Kaka mkuu,
Ndiyo.
nimekuja hapa na huyu mjomba, niko na shida naye.
Shida gani tena?
Wamuona mjomba?
Ndiyo.
Nimemkanya mimi hadi nimechoka. Nikwambie kaka, kuna kijana mmoja anakaa huku juu, kijiji gani huku?
Hebu niambie.
Kwa Bulo. Huyo kijana amempoteza sana mtoto wangu, yaani amechanganyikiwa kabisa.
Hebu ngoje ngoje. Mjini kwa nani?
Kwa Bulo,
Kwa Bulo pale pale napopajua mimi ama kwa Bulo kwengine?
hapo kwa Bulo kwenyewe kakangu. Hapo kuna kijana mmoja hivi amemchanganya akili sana huyu mjomba, na hata sasa hivi nikimwambia mjomba kuhusu huyo mvulana hataki kabisa kuachana naye.
Hivi mjomba, ufahamu shida za pale kwenye ule mji wewe?
Unasikia kaka?
Nimesikia. Hivi wewe mjomba, una shida gani lakini wewe mtoto?
Tena kakangu, huyo kijana mwenyewe sijui kama unamfahamu hivi,
Ni mtoto nani mwanzo?
sijui ni mtoto wa nani hivi. Kuna kijana fulani anaitwa Amo. Huyo kijana nadhani anaitwa Amo, amemchanganya kabisa mtoto, hasikii kabisa,
Kumbe wewe mtoto ni mjinga.
Nisamehe mjomba.
Haujui yule mtoto. Hey!
Nisamehe mjomba, nisamehe, nisamehe mjomba.
Unamjua babu yake yule mtoto? Si babu yake ni yule mchawi yule?
si ndio huyo?
Nisamehe mjomba.
Sikia mjomba.
Sitarudia tena mjomba, nisamehe.
Kama huwezi kumsikiza huyu mjomba,
Nisamehe mjomba, sitarudia tena. Sitarudia tena. Na nawasikiliza nyote wawili kwa sasa. Nitakwenda kusoma mjomba, nisamehe.
sitaki kusikia tena hizo habari za huyo kijana. Ni sawa?
Sawa mjomba, nisamehe mjomba. Sitarudia tena.
Alafu kaka, unaelewa vizuri ule mtu
Ninamjua vizuri ule mji mimi. Matatizo ya pale yote.
na vile uko sasa, matatizo anayojitafutia huyu sijui ataelekea wapi. Mji wenyewe shida, mji ule mtu akiolewa pale akibahatika kuzaa tu mapacha anakufa. Sasa sijui kang'ang'ania nini, kijana mwenyewe ndo huyo. Hivi ninaongea ninaongea hadi hanisikii kabisa mtoto. Nimekuja hapa kakangu, umpe ushauri mtoto, kama atasikiliza atanisikiliza, au na hata wewe atakusikiliza. Umkanye aelewe chenye utamwambia. Unasikia kakangu?
Nakuelewa vizuri. Mjomba,
Ndio.
nafikiri umemwelewa vizuri mjomba wako mdogo. Na unajua kabisa huo mji shida zake.
Nimemwelewa.
Kwa hivyo nataka utambue ya kwamba chenye tunakiongea hapa sitaki kesho kijirudie.
Sawa mjomba, nimewaelewa.
Na sitaki kusikia habari za huyo kijana tena.
Sawa.
Kakangu,
Naam kaka,
endapo ataleta hizo matatizo zake, hebu usisite kunipigia simu.
ni sawa sawa kaka.